Tuko majira ya saa 12 saa za Afrika Kati, ikiwa ni saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Ni baba la baba mzee wa Ngwasuma. Leo niko mimi hapa na moja kwa moja tusikilize kwenye mitazamo na mitazamo yetu, wananchi wana kitu gani?
Papa banakuambia wanasemaka kila siku mshahara wa zambi ni mauti, na kila mtu atalipizwa kwa matendo yake aliyoyafanya. Ndiyo tusimuhesabilie tena mabaya huyu bwana, kama alikuwa alishajirudia emo, basi Mungu alijua sababu gani anamtoa chini ya jua, na anajua anaweza akamsamehe zile zambi zote alizozifanya, lakini wasikuwe wanajidanganya. Haya yote wako wanafanya na njo malipo. Banakuambia mshahara wa zambi ni mauti. Nao Wanyarwanda M23 na wasio Wanyarwanda wote wenye wako mwayo kurupe ya M23 wajue mishahara yao tu itakuwa ni mauti tu. Juu kazi uliyetumika chini ya jua utaiulizwa mbele ya macho ya Mungu.
Jambo jambo, Papa Rajabu, habari tena. Ninashukuru kabisa kwa hii deba ya saa 9 ambayo mmefanya pamoja na Roger. Vraiment ninashukuru sana, Mungu awabariki sana. Nilifuata info ya asubuhi nikashindwa kutuma ujumbe, sababu ya nini? Nilikuwa mpeshe na kazi kidogo, alafu napenda kusema juu ya ombi ama pendekezo ni ambalo niko nalo kwa ajili ya government yetu ya Congo. Sisi tunapendekeza ya kwamba ingelikuwa vizuri gouvernement sasa ikamate wajibu wake juu ya kutosha M23 mu udongo ya Congo, ikamate wajibu wake, sababu M23 inaanza kuchezesha Congo, inaanza kuchezesha wazalendo, kuchezesha FARDC, sababu na gouvernement nayo inapenda kwanza M23 jionyeshe sana kama ni wasuja, kama wana nguvu, ijapokuwa hawana nguvu na hawana uwezo. Sasa pendekezo langu kwa government yetu ya Congo ni kwamba mambo tulikuwa tunasubiria juu ya Qatar, tayari mikataba yabo balisha isinye, kama kuna mengine ambayo inabaki, lakini tunachoomba waravitaye sasa arme ya wazalendo, waravitaye sana wazalendo, wawapatie masilaha. Kama FARDC takuwa iko mu mseselefe, lakini wazalendo waendeleshe kazi, watumike kama vile wazalendo wenyewe wako wanapigania udongo yao ya Kongo, sababu gouvernement bazungu bako banabatia mu cessez-le-feu, lakini abatie M23 mu cessez-le-feu, sababu wangelitia M23 mu cessez-le-feu haiwezekane M23 ikuwe naenda kuchokoza, ianze kuchokoza wazalendo kabla wazalendo hawaya wachokoza. Vile vitu vinaonyesha kama bazungu banatia njo FARDC mu cessez-le-feu, lakini hawatie M23 mu cessez-le-feu. Na kama habatie M23 mu cessez-le-feu, Njo maana abo njo bako banachochea M23, banabambia muendelee kupigana gisi tunasema cessez-le-feu ikuwe FARDC haitaweza pigana sababu tulishatamka ile habari ya kwamba pako mcessez-le-feu, lakini banachochea huku banaambia Rwanda muendelee kuravitailler M23 kusudi hivi tulishasimamisha cessez-le-feu iko, e bwana, nyie mkazane muendelee mbele. Njo maana bako banasukuma basoda kila juma kila juma kila juma kila juma. Uganda wanasukuma, Rwanda wanasukuma, Uganda wanasukuma, Rwanda wanasukuma. Sie njo tuko huku kwenye banafanyizia mafunzo basoda abafunzwe Mkongo sana kama vile hapa Uganda ambako tunaishi, abafunzwe na bakisha maliza mafunzo direct banabasukuma Rwanda, Rwanda na basukuma Mkongo, njo vile bako banafanya. Sasa tulikuwa tunaomba hivi gouvernement yetu ya Kongo iravitailler wazalendo, wapatie maarmes za kweli za kweli, jo balishaingizwa murade, na kama balishaingizwa murade, kwa nini tena babafreiner kutokupigana? Babaruhusu bapigane kabisa kabisa, baonyeshe kwamba ni wanaume bazalendo wenyewe. Njo yenyi pendekezo langu la jioni ya leo. Pendekezo la pili ni kwamba Nangaa alishakuwa mwenda wazimu papa. Yale yenye kuwa nasemea Goma inaonyesha Nangaa alishakufa kichwa yake aliko vya kufuatiliwa tena. Ule baba ni mtu mwenye anaharibika kichwa. Kumbe watu wakisoma sana njo vile banakufaka mubaya. Mtu mwenye alikuwa mugouvernement alikula mali ya gouvernement, alikuwa na poa mugouvernement, akutanike mubarebelles na ile kichwa ilishakaharibika. Njo maana bako bana manipuler, sema hivi anasema, sema hivi anasema, sema hivi, ikiko sawa kimutu mutu banatumikisha tu. Njo kusema ile yenye kwa anasema aseme pesa za Rwanda zitumike Mkongo, pesa za Uganda zitumike Mkongo. Sasa Kongo ni yake, Kongo haina rais. Maana yake zikitumika linaonekana kama Tshisekedi alishakapana Goma, alishakapana Bukavu. Zikiingia tu na banyamaze kimya, washindwe kupiga Goma, Bukavu. Ewana, njo nitaelewa ya kwamba maana yake rais alishakapana ile eneo, alishakaicéder. Pays haitumiki yake mupeingi, haitumiki yake mupeingi, na ile déjà ikuwa na shtaki, ikuwa na shtaki Uganda, ikuwa na shtaki na Rwanda tena, abo habajue, lakini ikuwa na shtaki. Sawa, tunashukuru me tungali tunachunga jinsi ya aéroport ya Goma itafunguliwa.
Jambo jambo, Wakongomani wote pamoja na Baraka1 TV, jambo sana, pamoja na wazalendo wote FARDC. Shukrani sana timu Leopard yetu ya Kongo, ushindi ambao uliofikako, nashukuru sana. Na Kongo zamani ilicheza kama kabumbu ya World Cup mwaka wa 1976. Katika Afrika Kongo ndio ilikuwa ya kwanza kuingia World Cup, na wakati huo ilikuwa inaitwa Zaire. Mwende Mugogo mtaiona Kongo ilichezako mpira wa World Cup zamani. Mbo, jambo la kwanza, huyu Colonel Nangaa alisomaka, lakini sijui anatakisha nini Kongo. Hata akifanya namna gani, hata akifanya mbinu gani zote, hataweza kukata Kongo, hataweza. Kitu cha kwanza M23 ilimaliza kusinye Doha.
Sasa hivi venye unakataa eti ndege ya Kongo haitakuya, ndege ya nini ya Umoja wa Mataifa haitakuya, au ndege ya Ufaransa haitakuya kwa kiwanja ya Goma, au kiwanja ya Goma haitafunguliwa mpaka wewe upate oda ya kufungua kiwanja hiyo. Hakitawezekana. Wewe ni rebeli, hauko government. Tuko pamoja, hauna ruhusa wala uwezo wote. Wamesema kwamba mtatumikisha franga za Uganda au za Rwanda. Hapo ndio mtajua, mkizitumikisha hapo ndio mtajua nchi ambazo ni warebele yetu. Kila siku tunaongeaka Uganda na Rwanda, mnabisha. Sasa ndio maana wanataka kuleta franga za Uganda na Rwanda. Mjaribu tu muzilete, hapo ndio kitajulikana wazi. Na hakiwezekane juu kwamba World Bank inaweza ikafunga banka ya Uganda, ku Bank of Uganda na banka ya Rwanda. Anaweza akazifunga. Wala bila kuzifunga, mkezidi juu kwamba nyinyi mnayo kichwa ngumu, mnaweza kuzitumikisha, batazipiga franga zenu chini. Mtaenda kununua mkati, mnanunua milioni 5 mkati moja. Sasa vile franga za Kongo walizipigaka chini wakati wa Mobutu. Mkati mmoja unanunua milioni 5. Hamuone na Zimbabwe Mugabe vile walimfanyaka vile. Hamuone na Sudani Bashiri vile walimfanyaka vile. Na Kongo pia walitufanyaka hivyo. Unaenda na shakoshi mzima kununua kilo moja ya sukari. Unaenda milioni kama 10. Batazipiga franga zenu chini. Nyie mulete tu kichwa kubwa, mulete akili yenu yoyote, mfanye namna gani, hakitawezekana. Nanga unajidanganya. Hii ni Kongo, mligusa pabaya. Mchezee Sudani, mchezee Somalia, mchezee vile vinchi nchi ambayo mnavamia, lakini sio Kongo, itawaletea shida. Ndugu zangu Uganda na Rwanda na Kenya, mjitahidi sana. Jambo la pili, huyu Museveni alikamata majeshi ya Kongo akaipatia venema ya Kongo. Imemaliza muda gani huko Uganda? Kutoka Goma ilianguka, yeye ndio yuko na majeshi ya Kongo. Tena ni rafiki yetu. Kwa nini majeshi hajamaliza wiki moja alafu anaipatia venema ya Kongo? Anaambia majeshi yako ndio hawa wenye walikimbiaka vita huku, walikuwa waliingiaka Uganda na hawajui. Kwa wiki moja tu unaipatia government ya Kongo. Unaweza kuwapitisha Tanzania, wanapita Tanzania wanakuja Kongo. Lakini miezi karibu 9, mwaka mzima huko nao, eti wewe ndio rafiki yetu. Uganda hatuna urafiki nayo.
Ya, salamu sana Baraka1 TV na wasalimu wote, na nimefuatilia kuchangia kwenu mada ya mchana huu saa 9. Na kweli tunashukuru kwa matangazo yenu mazuri, mnakuwa mnatuletea taarifa kila wakati, taarifa ambazo kutujulisha sisi tulio mbali na nchi ya Kongo nini kinaendelea, mambo ambayo yako yanafanyika. Tunashukuru kwa taarifa. Lakini baada ya kufuatilia nimeona kuna mada ambayo mko mnaizungumzia kuhusu hao watu wa Rwanda. Hao watu wa Rwanda tu nimesikia kwa habari ya kusema wanakataa Mnyarwanda wao, haya ndio ubaya walionao. Nadhani hao watu kwa kila siku tokea zamani, kama sisi tulioko kama nchi ya Zambia, hata kama sio Mzambia, hata kama sio Mnyarwanda, kijulikana tu ni mgeni, wanakuambia ni Mnyarwanda. Wakongomani wote wanaitwa Wanyarwanda, Warundi wote wanaitwa Wanyarwanda, kidogo wa Tanzania na Mtanzania, hata kama ni Mtanzania, lakini akianza kufanya biashara zinafanana na za maduka ya wageni wengine, anaita Mnyarwanda. Hata kama Kirundi akijui, Kinyarwanda akijui, ili mradi tu amefanya biashara inafanana na Wanyarwanda, wanamwita Mnyarwanda. Na sio jina zuri kulingana na sifa ambayo ilishafanyika ndani ya. Unajua, mtu anaposikia mumeuana kwenye familia yenu, baba mmoja mama mmoja, akasikia mmeuana, lazima hata mtu wa nje akuogope. Sasa hicho ndio kitu ambacho kinasababisha Hata wale ambao wamejikuta wanazaliwa ugenini wanatamani wasiitwe Wanyarwanda, japo sera zao zinaendelea kuwahimiza wasikatae Unyarwanda, lakini wanajaribu kujificha. Hiyo ndio sababu kubwa, na mimi ningeomba isiwe pointi kubwa ya kusimamia kusema kwamba ubaya wao ni kwa sababu wanajificha. Hapana, ubaya wao tu, kama kuna ubaya, ubaya tu uwepo kulingana na asili yao, lakini kujificha kusema mimi nimezaliwa hapa na mimi ni mtu wa hapa, hiyo siwezi kuwahukumu mimi kwa hilo, kwa sababu sisi wenyewe, mimi ninayezungumza kama Mrundi ambaye nimekulia Tanzania, nimezaliwa pale, nimekulia pale, ambao nina mpaka wadogo zangu wako ndani ya jeshi la Tanzania, wapo tu wengi. Na ilifika wakati sisi hata kuongea lugha ya asili hatuiongei ili tupotee, tusijulikane. Kuna mwingine hata ukimtajia kwamba wewe ni Mrundi Tanzania na kuzungumza tena hamtazungumza, kwa sababu hawahi kuijua Burundi na anajua sifa za Warundi kupigana wao kwa wao ni mbaya. Unaona? Sasa kwa namna hiyo mimi ningeomba au ningesema kwa wale watu ambao hamjawahi kuwa nje ya nchi zenu, mnaweza mkalichukulia simple au mkalichukulia kawaida kukana asili yako, mkafikiri kwamba ni jambo haramu sana. Kuna mtu analikana kulingana na mazingira aliyonayo, ili kesho apate kuishi kesho na kesho kutwa. Unaona bwana? Sababu mimi nakumbuka wakati namaliza darasa la saba tulikuwa tunakana asili yetu ili kwamba sekondari tuweze kusoma kwenye shule za serikali kama tulivyotoka kwenye shule za serikali. Shule ya msingi tulisoma serikalini, sekondari tunalazimika kwenda, tunatafutiwa vyeti vyetu mpaka majina yanabadilishwa ili kwamba upate udhamini wa serikali, uende mpaka ufike chuo kikuu kwa kusomeshwa na serikali. Lakini hakuna watu walikuwa wanatuhukumu tunafanya makosa. Kwa sababu gani? Sababu tumejikuta katika hiyo hali, hatukuvitaka, hatukukimbia hata vita sisi. Tulijikuta tumezaliwa katika hiyo hali. Sasa ili tuendane na wenzetu, ile nchi tuende na tuitumikie kama nchi yetu, lazima tujitoe ile akili ya kusema tuna kwetu kwa huo wakati. Unajua, ukilea mtoto ambaye anazidi kusema mimi nina baba yangu tu, wewe sio baba yangu, na anakutamkia, huyo mtoto hatakuwa mzuri. Bora ajue kwamba huyu sio baba wa kunizaa, lakini asiwe analitamka hadharani. Hata wakija marafiki zake kumhoji, aseme mimi hapa ni nyumbani. Hata wakimwambia huyu sio baba yako, lakini yeye mwenyewe akili kama sio baba yangu, lakini mimi najua ni baba kwa sababu ndiye amenilea. Huyo baba mnayeniambia mwingine simjui. Iye ndiyo roho ya mtu mzuri, mtoto unayemlea. Sasa kinachowaharibia sasa hao watu, kama wanaonekana sasa wanaanza kufanya kutaka kuwaongoza ninyi kama Wakongomani, hapo ndo penye ubaya. Na pointi yangu mpaka nitume huu ujumbe, sina maana kwamba mnayoongea ni mabaya, ila ninachotaka kuwaonyesha ni kwamba kwenu nyinyi ambao mko kwenye nchi yenu, msije mkaona mtu kukana ukabila wake anasema nimezaliwa hapa, nimesoma hapa, mimi ni Mkongomani, kwamba ndiye ubaya. Hapana, sababu mimi mwenyewe ninayezungumza hili nina uraia wa Tanzania, wakati asili yangu sio Tanzania. Hata kama niliko Zambia hapa, mtu akiniuliza mimi nasema ni Mtanzania, sababu ndipo nimezaliwa, ndipo nimesomea, ndipo nimekulia, baba na mama wako pale, japo asili ya wazazi wangu ni Burundi. Sasa mtu hawezi kunilazimisha kwamba sema wewe ni wa Burundi. Hapana, sababu itanisababisha na haki za msingi ambazo ningezipata nisizipate nani hapo Tanzania.
Na siyasemi kwa sababu ya kutaka kuja kuiteka Tanzania, ninayasema kwa faida ya maisha yangu. Na kweli wadogo zangu wamesoma chini ya serikali, wengine wamemaliza vyuo vikuu na bado wengine wako vyuo vikuu chini ya serikali.
Na huo ndio mwisho wa mitazamo yetu kwa jioni hii ya leo. Mengine tukutanane asubuhi kwenye habari za moto. Bye bye.